Mapenzi wewe. You are to do a loyalty test.
Kama wewe ni mama nakuheshimu, lakini si ati ukuje kuniongelesha vibaya kwangu.
Ndiyo, hata mimi nakuheshimu, lakini ni lazima uniheshimu, ni lazima nikae kwa kijana yangu. Hata kulala na lala.
Wapi?
Eish.
Unarudi kwako ushago.
Oh.
Unarudi kwako ushago.
Una
Mama, nimekuja kufanya nini hapa sasa hivi?
Ati nakuja kufanya nini?
Hapana.
Ah, mimi lazima nikuje nikuone na nijue vile ulifanya aje.
Nilikwambia maneno kwanza utulie.
Ulijua mama anakuja na uwezi niambie.
Mimi nilikuwa nimeongea na yeye, tutaongelea maneno baadaye.
Basi maneno wanieleze.
Tyson, kwa unakuja bila hata siku kutusalimia, kwani tuko na issue yote?
Hapana, Levyne, mimi nilikwambia mkuje kwa nyumba.
Eti?
Nilikwambia kweli mkuja kwa nyumba. Mimi sikwambia ulete mama kwa nyumba.
Mama yako kutembelea ni vibaya?
Si vibaya, lakini nilikuwa nimebook appointment tukutane naye mahali.
Ama umemkosea? Kama hujamkosea?
Sasa wewe unamleta, unakuwa tuna kelele unamleta hapa.
Yaani baby, ndio maisha nitaishi mimi ya kusumbuliwa na watu wenu. Hiyo ndio maisha tutaishi mimi na wewe. Madhi anafanya nini hapa bila ruhusa yangu?
Na wewe lazima tukuruhusa kwako. Si ni kwangu kwanza, ni kwangu kwanza.
Eh, lazima baby, unajua. Ni kwako sitaki, lakini pia wewe mama yako akikuja mimi nafaa kujua. Hebu kwanza muulize anafanya nini hapa bila ruhusa.
Wewe tu mimi wewe ngoja kwanza nimalize na yeye. Ma'am, kwa nini nimekuleta hapa?
Na wewe uliniwacha wapi? Si nimefukuzwa huko?
Mimi nilikwambia umeniambia umetoka nyumbani umeshafika.
Naambiwa nitoke kwa shamba.
Lakini tukusikiana ufike kwa nyumba. Nani amekuleta hapa? Nani amekuonyesha hapa?
Uliniambia tukutane wapi?
Nani amekuonyesha hapa mama?
Ati nani amenionyesha?
Eh.
Mimi ndio nimemuonyesha hapa hivi.
Unafikiri kuna shimo yenye mtu hawezi akajua?
Huyu ndiye analeta kila mtu.
Levyne wewe ndo unaharibu hii maneno.
No, wacha nikwambie one thing. I'm here for justice. Mbona uuze shamba uache mama yako na bila mahali pa kukaa?
Hiyo shamba ni yangu, hiyo shamba ni yangu. Hata wanajua hiyo shamba si dad ndo aliniachia hiyo shamba.
Ni yako. Ni yako kivipi?
Si ni yangu, baba ndo aliniachia hiyo shamba.
Yaani kama baba yako ndiye amekuachia na mimi naye ni nani kwako?
Tena kama si yake angeweza aje kuiuza? Levyne, kuna mtu anaweza kuuza kitu kama sio yake? Aliuza maybe juu yake.
Wewe si ni mama yangu, ni mimi
Alafu
Siku hapo, lakini hawezi uza kitu sio yake.
nilikwambia mam, nitakushughulikia, lakini sasa wewe hiyo shamba mimi niliuza, nilikuwa na haki ya kuuza. Si ni kweli? Sipo unajua hiyo shamba ni yangu.
utanishughulikia nikikaa wapi?
Nitakushughulikia mama, wewe unasumbua bana.
Nikae wapi?
Mama kwanza atatoka nje kwanza,
Nikae wapi? Na
Cheki.
atatoka kwa nyumba. Hapana, mama toka nje.
sitoki.
Kwa sababu
Cheki.
Sitoki.
mimi nilikwambia nitakushughulikia, lakini sasa wewe unaleta sasa maneno
Sitoki.
Sasa mama, utakataliaje kwangu?
mingi. Hiyo shamba si unajua ni yangu.
Sijaleta maneno mingi.
Rudishwa na kijana kwenu.
Wewe nyamaza kwanza, nyamaza kwanza.
Baby usinianze, baby usinianze we.
Mimi naongea. My friend, nyamaza, nyamaza. Mama, hii shamba
Watu wenu kila siku kila siku watu wenu hapa wananisumbua.
utanyamaza.
Ai.
Mama, tulisikizana, nitaongea na wewe, si ndio?
Sasa utaongea na mimi kama ninakaa wapi? Nikae wapi kama tunaongea na wewe? Si ninakuja ndio tuonane, unijua, unionyeshe penye utanishughulikia.
Si nilikwambia nitakushughulikia.
Ushughulike ukiwa kwangu.
Ninashughulikiwa nikiwa wapi?
Basi tufanye hivi. Mama, twende nje kwanza tumalize maneno tukiwa nje.
Mimi hakuna pahali naenda.
Hapana, hapa nawe huwezi kaa saa hii.
Siwezi kaa kwa nini?
Hapa bado huwezi kaa.
Yaani wewe, hiyo ndio tabia watoto ya siku
Hata nyumba sijaingiza mshajileta hapa.
Hebu mwambie.
hizi.
Hapana mama, hebu imagine Dana alikuja hapa akanifuruga kwangu. Tena pia ndio pia unakuja hapa.
Mimi sijafuruga wewe, nataka kujua pesa yangu ilienda
Mwambie unataka nini kukosa
Tyson.
wapi.
Si
Na
heshima?
nilikwambia pesa yako gani?
unaniambia unanishughulikia, unishughulikia wapi?
Shamba yako gani na pesa yako gani mama?
Tyson.
Pesa yako yangu gani?
Eh, hiyo shamba si ni yangu.
Tyson.
Shamba ni ya nani?
Ni yangu.
Ni yako.
Eh, wewe ni mama yangu,
Na mimi ni nani kwako? Na mwenye baba yako ni nani kwangu?
bwana yako.
Kama ni bwana yangu, si shamba ni yangu.
Shamba ni yako lakini si unajua niniachie hiyo shamba.
Kwa nini
Na sasa ona
So unajua.
hukuuza wakati alikuwako?
sasa, shamba ilikuwa ya title.
Uuze wakati ametoka? Wewe, we.
Ama nyinyi mnataka nini mimi nihangaike bure? Hiyo ndio kenye mnataka na mimi siwezi kubali.
Na mimi ndio nataka niende wapi?
Unataka ukose mahali pa kuishi.
Hapana, hapana, toka kwangu. Toka kwangu.
Hey, mimi hakuna pahali naenda, nakwambia. Kama unajua nilikupigaga ukiwa mtoto, nitakunyorosa.
Sijakataa. Mama unanikasirisha, sijakataa.
Nitakunyorosa pamoja hata na bibi yako na niwafukuse.
Eh, hapana, hapana, hapana. Hapana, hapo
Kwa
Nione penye
hapana.
nani?
mtanipeleka.
Kwa
Hapana.
Ati kwa nani?
nani?
Ni pesa ya nani?
Mimi siogopangi wa mama.
Ni pesa ya nani?
Siogopangi wa mama mimi.
Levyne, Levyne,
Ni pesa ya nani?
Tutakutoa nje.
mbona sasa unaleta mama hapa?
Oh, jaribu, hebu jaribu.
Kupeleka huko kwako
Tyson.
Eh,
ushago.
Tyson, tafadhali tuwe na kitu inaitwa vipi?
Kuja jaribu kunigusa.
Tuwe na respect. Unaweza kaa chini tafadhali tuongee.
Wewe kwanza umetukosea hiyo heshima yenye unasema tupeane.
wewe basi wewe ndio utaniletea respect. Hiyo respect tunataka. Oh, nani?
Juu kama ungearisha mahali hapa hii maneno ingekuwa hapa.
Eh, Levyne, nimeshagundua unafuatilia mambo yangu sana.
Wangeenda kusovia mambo huko ushago kwao.
No, sifuatilie maneno yako. The reason why nimefikia hapa it's because of Aggrey. Hii nyumba pia nasikia kwamba pesa ya Aggrey imeingia ndani kajenga pia.
Nikuulize, pesa yako unajua ni pesa kidogo sana.
2 million pesa kidogo.
Ni pesa kidogo sana kwangu. Na hii nyumba ukiangalia ni ya 2 million.
Leta 2 million sasa nitoke.
Hiyo nyumba ni ya 2 million.
Kama sipati 2 million saa hii bro, nitafuatilia hadi mwisho.
Levyne, toka nje.
Trust me. Bro, kindly unaweza kaa chini tuongee.
Levyne, toka nje.
Wacha wakanya. Tunaongea nini Levyne? Nini tunaongea? Tunaongea nini kwangu na hii furugu yote mumeleta hapa?
Levyne, toka nje.
Mpaka mnaleta madhi atake kutuongelesha vibaya kwa
Levyne, toka nje.
Madhi ni lazima
nyumba.
Mam, toka na huyu rafiki yako.
akuje. Hakuna.
Madhi unarudi ushago.
Nani?
Hiyo
Mimi nakwambia
Tyson.
hakuna,
mama unarudi ushago.
Tyson.
hakuna, hakuna. Lete pesa.
Tyson.
Ushughulikiwe na kijana wako kama uko ushago.
Lete pesa nitoke nje.
Tyson.
Huyu Tyson hapa atakushughulikia.
Si pesa nipewe.
Suliniita ukaniambia kwamba mimi una issue na mimi na everything, si ndio?
Mimi sina issue na wewe.
Kindly unaweza kaa chini basi tuongee.
Mimi sio shida, basi tumalize
Sawa?
Babe, kaa chini musikize
story kwetu.
Sawa, hata mimi sina issue yote na wewe.
kidogo. Wakikataa tunawatoa nje.
Haya basi, sasa unataka tuongee nini?
The reason issue ambayo niko nayo hapa is because of Michelle. Michelle ndiye ako responsible na pesa ya Aggrey. Sijasema ndio uko na issue na pesa ya Aggrey, it's Michelle. Sawa? The reason I niko hapa, so iko hivi bro.
Michelle mkutane naye huko, si kwangu. Hii nyumba sitaki mambo na Aggrey.
Tafadhali kaa chini tuongee.
Unajua, acha nikwambie kitu moja, Tyson. Unajua wewe ni kijana ndogo sana. Ile kitu ungefanya na kwamba sikiliza mzazi. Okay, labda ulikuwa unauliza shamba kimakwesa, lakini mzazi amechukua muda amekuja.
Inaweza kuwa ulikuwa akili yako ilizungushwa na huyu Michelle.
Labda kuna venye kulienda hapa na pale.
Usiniingilie Levyne.
Unaona? Hatuwezi mucharge, lakini ukweli ni kwamba kweli kitu ya kwamba ndio sikiliza mzazi. Mzazi sasa anahangaika, anaishi kwa nyumba ya kupanga.
Hapana, mimi Masai
Na wewe mwenyewe umeuza shamba, umetengeneza nyumba kubwa kama hii. Ungesikiliza mzazi hata kwa once, usikie kweli anataka aje.
unajua
Usisikilize upande ya bibi sana.
Na hajakataa, lakini anasema mungegoja ashughulikiwe,
Unajua mzazi
Masai
lakini kunamleta kwangu kufanya nini?
haina tatizo. Unajua sasa tatizo mimi naomba tu kwa unyenyekevu, sababu mimi hapa sina usemi. Mimi nasoja tu. Mimi nakuwa naonelea kwa upande ya mama. Tafadhali angalia upande wa mama, ndugu yangu.
huyu ni mama yangu Masai.
Ndio naelewa. Lakini unajua kulingana venye unazungumza unasema to mama toka toka, my friend.
Namheshimu kwa sababu mnanikasirisha. Kwa sababu mimi nilikuwa niongea mimi na mama yangu peke watu wawili.
Hapana, hatujakasirisha. Levyne amekuja tu kueleza kwa upole ajue kunaenda namna gani amaje.
Acha nikwambie, shida ya Levyne ni
Yes.
Hii.
kupeleka maneno mbio.
Sipeleki maneno mbio bro. Ni venye I'm
Amenipigia simu.
Ni porasha mama.
trying to say kila kitu. Nataka kila hata Aggrey amepoteza 2 million. Sio pesa kidogo bro, venye nimesema. Unaona kwako inaweza kuwa pesa kidogo lakini kwake ni pesa mingi.
Nimekwambia hivi. Nimekuambia hivi, pesa ya Aggrey huyu ndo anajua, na nilikwambia kuna siku nilikwambia Levyne, hiyo pesa ya Aggrey umesema ni 2 million, hiyo 2 million itashughulikiwa.
Lini?
Hiyo itashughulikiwa.
Lini yenye ifike?
Hiyo mtangoja. Sai unataka mambo na Aggrey tena, niko na mama yangu kwa bado unataka nifanye gani niache gani?
Asitusumbue, unatupeleka mbio kwani ni nyinyi mnatafutiwa pesa nyinyi peke yenu? Hai.
Wewe kenye imekuleta hapa hata sijui nini imekuleta hapa ya maana, sijui nini imekuleta.
Unashikanisha mambo mingi sana wewe Levyne, sikupati vizuri wewe.
Nilikwambia wewe umenipigia simu.
Babe, hebu akanyange nje.
Umenipigia simu.
Nimekupigia simu. Si nimekupigia simu nikakwambia nakuja vizuri.
Mtu hata pumzika kwake.
Umeniambia unakuja. Na nikwambia pia mimi nitakuja tuongee na mama. Nilikuwa tuongee kati ya watu wengine wawili.
Wagani wawili.
Masai na huyu Michelle.
Utaki Masai na Michelle wakwe?
Mimi ni mambo yangu na mama yangu. Michelle anatokea wapi?
So iko hivi,
Masai anatokea wapi?
Anataka kila mtu ajue kenye mnafanya.
Masai huwa ndio anakaa na yeye. Sawa? Masai huwa anakaa na yeye kila mahali. Sawa?
Sijakataa, lakini kuna zingine hufai kuleta Michelle.
Kama basi utaki, kama unataka kuongea na mamako basi Michelle anaweza toka basi uongee na yeye.
Pia Masai atatoka. Jua si kila mtu atasikia kenye anataka kusema. Pia yeye hataki, ujue vile utafanya.
Levyne, unaweza nipea nafasi nitoke na mama nje?
Mama, una suggest aje? Uongee na yeye akiwa hapa ama akupeleke je muongee kando peke yenu?
Kwa sababu mimi siwezi toka nje. Mimi sitoki kwangu.
Si bibi ndiye anatakiwa atoke nje akiwa heshima.
Michelle, nyamaza.
Mimi na mtoto yangu.
Hey. Nyinyi mnijui vizuri.
Eish.
Mam, twende nje.
Wewe ndio unaamua hivyo. Unaamua hivyo.
Mam, twende nje.
Kwani unakuwa kuongozwa na bibi?
Hakuna huyu baby hawezi niongoza.
Vile ulikuwa
Wewe
Mimi najua mambo yangu.
unaongoza bwana yako.
Cheki, cheki Michelle tafadhali.
unaniambia ati nitoke nje, tutoke nje.
Tukue na heshima tafadhali.
Wewe umenipea heshima ukiwaleta hapa. Vile ulileta Dana hapa kuja kunitukana kwangu.
Tyson, au kama bibi yako anaongelesha mamako hivyo? Hiyo ni jambo zuri kweli?
Si jambo zuri. Pia ako na mauchungu.
Eh?
Ulimwambia ukikuja.
Hebu mwambie babe, kwa sababu mimi ni mwanamke kama mama yako.
Ulimwambia unakuja. Hivyo ndo ulifanya Dana akakuja tu kama siko.
Hai.
Sasa hii imefika unaona unaniletea magaidi.
Na hata ningechapwa na Dan, ningechapwa hiyo siku ungesema nini?
Eh?
Hukuwa na makosa?
So ulikuwa unamleta anichapie kwangu juu niko na makosa. Hata kama niko na makosa gani hana right ya kuingia kwangu kufanya vile anataka.
Levyne, twende nje kidogo.
Nataka tuongelee nje?
Mam, tutaweza toka nje?
Ah, kuna bro, hakuna tunaweza kuja kwako useme tunaongelea nje. It's better than uambiwe je excuse tuongee.
Kwani wewe unakuwa wa kuamrishwa na bibi ama kuongozwa na bibi?
Wacha niende upstairs babe.
Si wewe ungeambia bibi atoke nje tuongee.
Wacha niwape nafasi.
But mimi ndio unaniambia nitoke nje.
Na isikuwe ni mkutano imekuja kukalishwa kwangu, mimi sipendi kelele kwangu. Nitaenda upstairs muongee. Lakini kwangu hamlali. Au lali kwangu.
Mimi nitalala upende usipende.
Asha, babe, enda nje.
Si kwa hii nyumba, utaenda kwa mzee wako ushago.
Nitalala kwa hii nyumba upende usipende. Kama pesa yangu haijaingia hapa, ninyamaze.
Haya mam, nyamaza sasa. Haya, nyamaza.
Hiyo ndio tabia yenye unataka kunionyesha?
So wacha tuongee. Sawa?
Hapana mama.
Hapana, hiyo sio poa hata kidogo.
Pia mimi unafaa kunipea nafasi.
Nikupea nafasi nini?
Wewe nikuachia nafasi wewe na dad.
Mtoto na mama yake ni nafasi gani mtu anapewa?
Imefika wakati sasa. Mama, acha nikuulize tu swali moja.
Niulize.
Hizo siku zote mimi nimehangaika, umeshughulikia Dan akapata kazi. Dan akajidanganya hapa ananisomesha somesha hivi, akanisomesha. Sasa mimi nataka nipate kazi nifanye shughuli zangu pia hamtaki.
Na sasa kama shamba naambiwa nitoke.
Sasa si imebaki niuze shamba.
Naambiwa nitoke niende wapi?
Shamba ni yangu.
Lazima nikutafute.
Shamba ni yangu.
Mniambie penye ninakaa. Mimi sina makao.
Mimi acha nikwambie mama, eh?
Niambie.
Mambo yako mimi nashughulikia.
Unashughulikia nikiwa wapi? Nimekuja unishughulikie saa hii. Sitoki hapa bila shughuli hiyo yenye unaniambia unishughulikie sasa. Lakini kuniambia ati mambo yako utashughulika ni sasa, sio kesho. Leo. Na sitoki hapa.